Kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za wakati huu mtazamaji na msikilizaji wetu unayetufuatilia na kujifunza pamoja nasi katika kipindi hiki cha Neema ya Ajabu. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Nashon Lameki, ninakukaribisha na ninakualika mno tuweze kujifunza pamoja kwa siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza unafuatilia kipindi hiki ama vipindi hivi, leo ni sehemu ya 4 ya kipindi hiki cha mfululizo ambacho tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na somo lililokwisha ilikuwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ambako tuliangalia katika utofauti wa utendaji wa yule anayetoa neema, ambaye tuliangalia katika sehemu ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, lakini pia tuliangalia katika sehemu ya pili ya kitabu cha Mwanzo ya kwamba yeye huyu ni Mungu ambaye kwenye sura ya kwanza anatambulika kama Elohimu. Elohimu maana yake yenye nguvu ama aliye na nguvu, Mungu mwenye nguvu na uwezo mwingi. Yeye anatamka iwe nuru, inakuwa nuru. Yeye anatamka maji yawe sehemu moja, mengine yawe juu, pamoja yanakuwa sauti moja tu na vitu vinatokea. Na kana kwamba wanasema ya kwamba Mungu anapoumba anaumba kutoka katika hali ya utupu. Maana tukiangalia tunajifunza ya kwamba nayo dunia ilikuwa tupu, ilikuwa haina shape, ilikuwa haitamaniki. Lakini Mungu anapoanza kuumba anaumba by order. Na baadaye kwenye fungu la kwanza, sura ya kwanza la ile fungu la 31 la kitabu cha Mwanzo anasema, naye Bwana akatazama akasema kila kitu ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Na Mungu anaumba kutoka katika eneo ambalo hakukuwa na kitu. Kana kwamba mimi pamoja na wewe Mungu anatuumba kutoka katika hali ya kutokufaa kuwa hali ya kufaa. Watu akikutazama baada ya kumpokea Kristo anasema kwa kweli Nashon amebadilika. Watu husema kwa kweli mama fulani amebadilika mno. Watoto husema, hata watu husema baba fulani amebadilika. Ni nini kimemfanya kubadilika? Ni ule uumbaji ambao kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kinazungumza ya kwamba Mungu katika utendaji aliumba vitu viwepo kutoka katika mahali ambapo havikuwepo vitu. Na kwa neno jingine tunaweza tukasema ex nihilo, from emptiness, kutoka mahali ambapo hakukuwa na chochote, lakini Mungu anasema iwe na inakuwa. Na wakati mwingine hatufai, lakini Mungu anasema Nashon na ufae. Na ndipo Nashon anaanza kuchukia uongo, anaanza kuona vitu vinavyo alivyokuwa akivipenda mwanzo si vyema tena. Mtu huyo anabadilika, anasema hapana, hapana. Hali hiyo ikikutokea, ndiyo tunayosema ni uumbaji bado unaendelea. Utaniuliza mchungaji, je, uumbaji huu unaendelea mpaka lini? Unaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Maana mahali fulani Yesu anasema, Baba yangu hutenda kazi hata sasa, nami ninazitenda kazi zake. Maana yake ni kwamba uumbaji wa mwanadamu unaendelea siku baada ya siku. Ndio maana tunajifunza ya kwamba hata wokovu ni progressive, ni endelevu. Hauwezi kusema jana nimebatizwa kwa hiyo it's enough to me. Hapana. Hauwezi kusema jana nimekwenda kanisani kwa hiyo imetosha. Hapana. Hauwezi kusema leo nimeomba kwa hiyo kesho sitoomba tena. Hapana. Habari ya wokovu ni endelevu. Maana tunaumbwa kila siku baada ya siku, kila siku tunaumbwa. Na wakati mwingine unaweza kuwachukia wenzako. Unawatazama unaanza kusema huyu hadi leo analewa pombe, huyu hadi leo anasema uongo, huyu hadi leo bado anafornicate, huyu hadi leo bado anachukia watu. Mpendwa, wala usiseme hivyo. Maana kwako wewe tayari uumbaji uliokuwa mbaya umekwisha kuondoka, upo uumbaji ulio mwema. Bado hata kwa huyo uumbaji unaendelea.
So don't rush. Wala usimpushi kwenda kama wewe. Wakati mwingine tunawadharau, hata kuomba hujui. Mpendwa, nenda taratibu, maana Mungu bado anamuumba. Nami nataka nikwambie wewe unayenitazama wakati huu ya kwamba tunapojifunza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya vitabu hivi vya Mwanzo, tunajifunza ya kwamba ni Mungu anayeumba siku baada ya siku. Unajua, huyu Mungu aliumba kwa siku sita. Siku sita maana yake ni kwamba lile fungu la kwanza linatutambulishia ya kwamba Mungu alikuwa ameumba. Lakini baada ya fungu la pili linaanza kuonesha namna Mungu alivyoumba, likianza kutaja siku ya kwamba Mungu aliumba kwa mpangilio moja baada ya kingine. Maana yake ni nini? Mwaka huu yamkini ninaweza kuumbwa kitu kimoja nikiache. Kwa mfano, mwaka jana ulikuwa ni mwongo, ulikuwa mgomvi, ulikuwa na hasira, lakini mwaka huu Mungu amekuumba, amekusaidia wewe, sio mwongo tena, wala hizo hasira ulizokuwa nazo sasa hivi zimeisha. Unaweza kusimama na kusema kwa kweli Mungu amenisaidia mno. Nilikuwa ni mtu mbaya mwenye hasira, nikikasirika, nikichukia, nimechukia, lakini hata sasa sipo hivyo tena. Maana yake ni kwamba yamkini wewe uumbaji wako ni wa siku ya pili. Yamkini uumbaji wako wewe ni wa siku ya tatu. Yamkini uumbaji wa yule ni wa siku ya nne. Yamkini uumbaji wetu ni wa siku ya sita. Maana sasa siku ya sita ndipo Mungu anapomaliza vyote jioni, alafu siku ya saba anapumzika. Tukizungumza habari ya utakaso pia ni endelevu. Kila siku mwanadamu ataendelea kujitakasa, kwa maana hatujafika katika level ya kusema I'm perfect, I'm perfect, I'm perfect. Na by the way, anayesema yeye ni perfect ama yeye yuko kamili ama ni mkamilifu, anamfanya Yesu au Mungu kuwa mwongo. Kwa maana Yesu anasema, maana nilikuja kwa ajili ya wadhambi. Na kama ulimwengu ungekuwa na watu walio sahihi, kulikuwa na haja gani ya Yesu kuja ama Mungu kuumba? Kwa hiyo tulijifunza kwenye ile sehemu ya tatu ya kipindi kilichopita, na leo ninakukaribisha katika sehemu hii ya nne, mwendelezo wa sehemu ya tatu. Kwa hiyo leo tunaendelea tena katika sehemu B, neema sehemu B katika uumbaji. Nami ninakukaribisha tuweze kuomba kwa pamoja. Baba yetu unayetupenda, fundisho hili la neema ya ajabu inayookoa wadhambi ni la muhimu sana kwetu sisi tunaotazama na kulisikiliza neno hili kwa wakati huu. Mungu mwenye rehema, ninakusihi sana utupatie kibali cha kulielewa neno lako la siku ya leo. Badilisha mitazamo na mienendo yetu ili tuweze kuishi maisha matakatifu ya furaha na ya ujasiri na ya amani kama watoto, kama wana na binti za Mungu siku zote. Roho wa Mungu utusaidie kulielewa neno hili la wakati huu, na umbariki hata yule ambaye bado alikuwa na mashaka ya kutokuamini kupitia kipindi cha siku ya leo, msaidie kumuona Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yake ili apate kuokolewa. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bado mtazamaji, tunaendelea kuangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya pili na ile fungu la 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Na tuliangalia habari ya Elohim pamoja na Yawe. Kwa hiyo tunaendelea tena katika sehemu hii ya siku ya leo. Na leo tutaangalia katika maneno makuu mawili ya habari juu ya neema. Bado tunaendelea kuangalia katika kile kitabu cha Waefeso 2:8 ya kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na matendo ya mwanadamu, bali ni Mungu ameamua kutupatia kipawa hicho. Kwa hilo ndilo hasa fungu letu katika mfululizo wa vipindi vyetu. Lakini basi tusingeifikia hiyo neema kabla ya kurudi katika msingi wenyewe wa kuanza kutafakari na kujifunza habari ya namna neema ilivyopatikana. Kwa hivyo leo tunaangalia pia katika sehemu ya uumbaji. Neema inafunuliwa katika uumbaji. Neema ya Mungu inafunuliwa katika uumbaji, na huyu muumbaji ndiye Mungu anayeamua kufunua neema kwa wanadamu ama kwa viumbe wake. Kwa hiyo leo tutaangalia sehemu ama maneno mawili makubwa. Wale ambao wanafuatilia ama ni wasomaji ama wale ambao ni walimu wa Biblia hukutana na maneno mawili makubwa ya Kiebrania. Neno la kwanza ni bara na neno la pili ni asa. Neno hili ni neno ambalo linatumika katika maneno mawili ya Kiingereza ambayo leo tutayajifunza kwa upana zaidi, na kisha tutaona namna neema ya Mungu inavyotenda kazi kwangu na kwako hata kwa siku ya leo. Tunalo neno kwamba Mungu aliumba. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tuna neno linaitwa create, lakini pia tuna neno make. Kwa hivyo kwa habari ya kuumba vitu vyote Mungu alicreate. Lilitumika neno bara kwamba anaumba. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Lakini tunapokuja kwenye sehemu ya pili, neno hili linabadilika, linaingia katika utendaji, ya kwamba naye Mungu akamfanya, make, he make, akafanya, akatengeneza. Si tena kuumba, bali akatengeneza, akaingia katika program hasa. Na hapa bado tunaendelea tena namna neema ya Mungu inavyoonekana kwa wanadamu, mimi pamoja na wewe. Jambo la kwanza, neema ya Mungu inaumba vyote. Maana anasema naye neno alifanyika mwanadamu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kitabu cha Mwanzo kinafunua habari ya neema namna ilivyokuwa, ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu, aliumba vitu vyote kwa siku sita. Lakini anapokuja kwa mwanadamu haumbi tena. Mungu anatengeneza, anaingia katika kazi ya kutengeneza. Kumbuka hapa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Lakini kwenye sehemu ya pili Mungu hasemi tena, anaingia katika utendaji, anashughulika mwenyewe, anatenda. Mungu wangu nisaidie. Mungu anapomuumba mwanadamu anatumia material ambayo tayari imekuwepo kupitia hizo siku tano. Mungu anapoangalia, kwa kuwa tumejifunza katika kipindi kilichopita ya kwamba ilibidi ashuke afanane na viumbe wake, ninamuona Mungu anageuka. Hili ni wazo la kibinadamu. Anageuka kushoto, anageuka kulia, anageuka, anatizama mbele, anatizama nyuma, anawaza cha kufanya, ndipo anaona dhahabu, anaona madini ya chuma, anaona madini ya tanzanite, anaona madini ya shaba, anaona madini ya fedha, anaona kila aina ya kitu, lakini Mungu hachagui. Oh Mungu wangu, Mungu hachagui dhahabu, Mungu hachagui chuma, Mungu hachagui chochote. Mungu anachagua udongo.
Udongo usio na thamani, udongo ulio wa kawaida kabisa, Mungu ndiyo anaochagua ya kwamba kupitia huu nitamfinyanga mwanadamu. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu, unataka kunifundisha nini mimi ninayetazama kipindi hiki kwa siku ya leo? Ni kana kwamba Mungu anataka kunifundisha mambo matatu. Jambo namba moja, mwanadamu kabla hajawepo yuko Mungu. Kabla wewe haujazaliwa tayari yuko Mungu. Kabla haujasema ninataka kufanya hiki, yuko Mungu kabla ya vitu vyote. Kwa hivyo wanadamu wote wangepaswa kumtazama Mungu pekee ili waweze kustahimili kuendelea kuishi. Ni sawasawa na mche uliopandwa. Mungu anasema wale wanaonitazama mimi mfano wao ni mche uliopandwa karibu na chemichemi ya maji, ambayo wakati wote huendelea kuchipusha, lakini pia kutoa matunda kwa wakati. Iwe wakati wa kiangazi, iwe wakati wa hali, bado utaendelea kutoa mazao ama utaendelea kutoa matunda na utaendelea kustawi. Lakini Mungu pia anasema wale wanaoishi pasipo kunitazama mimi wamefanana na mti uliopandwa nyikani, ambao wenyewe hauko jirani na maji, lazima utakufa. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Neema ya Ajabu, ili mwanadamu aendelee kuwepo, lazima awe connected na Mungu. Lazima kila siku amtazame Mungu aliyekuwepo kabla yake. Wako watu hujifanya wanajua, wako watu hujifanya wanajua sana Biblia. Mpendwa, kujifanya unajua Biblia si issue, wala kusema nimezikariri amri 10 sio issue. Issue hapa tunayozungumza ni kujua ya kwamba mimi nipo hivi leo kwa sababu kabla yangu yuko Mungu. Kwa hivyo kiburi na kujisifu havitakuwepo ndani yako wala ndani yetu. Yule ambaye anamjua Mungu hawezi kujisifia chochote, hawezi kujisifia watoto, hawezi kujisifia elimu, hawezi kujisifia utajiri. Atajisifia kwa sababu anamjua Mungu. Jambo la pili, Mungu anachagua kuchukua udongo, udongo usiokuwa wa thamani. Udongo sio dhahabu. Leo tungeumbwa katika hali ya dhahabu, tungeumbwa na madini ya dhahabu, leo tungesema ni wa thamani kwa sababu dhahabu ni ya thamani. Lakini Mungu hakuchagua hivyo. Mungu wangu, unataka kunifundisha nini? Unataka kutufundisha nini? Ya kwamba mwanadamu ni udongo usio na thamani. Leo angekuja mtu, mvua imenyesha ndani kwako, amevaa viatu, ana tope, akaingia, akakaa sebleni, akavua viatu hapo sebleni. Hata kama angekuwa ni mchungaji, nimekuja kwako na viatu, nimeingia tena na tope ndani, ni kweli utaanza kunifikiria, hivi mchungaji aone kweli hata kapeti yangu hii, hivi mchungaji kweli angalie zulia langu la gharama kiasi hiki, hivi mchungaji angalie kweli nyumba yangu nimesafisha kiasi hiki, anaingia ndani. Utasema mambo hayo, kwa nini mchungaji, kwa nini mchungaji? Lakini eti Mungu anakubali kuchukua udongo huo ambao mimi na wewe tusingeuona wa thamani. Neema inakubali kutufanya mimi pamoja na wewe ambao hatukuwa na thamani tena, kurudi tena kuwa wa thamani. Neema ya ajabu ilinichagua mimi, ilikuchagua wewe, hata kabla hatuna hiyo elimu, hata kabla hatujaoa wala kuolewa, hata kabla ya kwenda shule, hata kabla hatujamwamini huyu Yesu, hata kabla hatujajua chochote kuhusiana na Mungu, neema ya Mungu ilituchagua, ilituchagua, ilituchagua. Hali nikitazama ya kwamba Mungu anachukua udongo, Mungu anachukua udongo usio na thamani ili auongezee thamani. Mwanadamu yeyote hana uthamani mpaka amekubali kuwa na mahusiano pamoja na Mungu atoae uthamani. Kwa hivyo hatuwezi kumpima mwanadamu yeyote kwa chochote alicho nacho ili tumuone wa thamani, bali sisi sote automatically wote ni wa thamani mbele za Mungu. Mimi ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapochagua udongo anauongezea thamani kwa kuwa haukufaa. Nami naomba nikuulize maswali ya kutafakari. Eti kabla haujampokea Yesu Kristo, unahisi ya kwamba haukuwa wa thamani? Ulikuwa wa thamani. Hivi unafikiria ya kwamba kabla haujazishinda hizo changamoto na majaribu ya shetani haukuwa wa thamani? Ulikuwa wa thamani. Hivi hata kabla haujaenda shule unajiona na kujihisi ya kwamba haukuwa wa thamani? No, ulikuwa wa thamani. Nami nilikuwa wa thamani mbele za Mungu. Ninapojitazama ninasema, Mungu wangu, ulinichagua mimi nisiyetoka katika familia ya kitajiri. Ulinichagua mimi si kwa sababu ya matendo mema niliyoyatenda. Ulinichagua mimi niwe mchungaji si kwa sababu mimi ni so handsome kuliko wote, kwamba I'm educated kuliko wengine wote, kwamba mimi nina ufahamu wa haraka kuliko watu wengine wote. Ndipo ninajua hapana, ni kwa sababu Mungu alinikubali katika hali yangu ya kutokufaa, akaamua kunisaidia ili niweze kufaa. Ninakumbuka wakati nikiwa chuo, wapendwa wangu tulikuwa tukisoma nao. Kwa bahati mbaya hawakuwa na nafasi tena ya kuendelea na mitihani kwa sababu ya changamoto ya ada. Lakini wengine tuliwaona wakifanya mitihani. Hata wale ambao walibaki kwa kutokufanya mitihani, hao pia Mungu aliwajua na Mungu aliandaa bado mpango kwa ajili ya kuwafanya wawe watoto wake. Mpendwa, wewe ambaye unateseka kwa sababu ya maisha kuwa magumu leo, ni nani anayejua ya kwamba Mungu alikuchagua na amekuandalia yaliyo mema baadaye? Jambo la tatu, usikate tamaa. Jambo la tatu katika fungu hili la 7, Mungu anapuliza puani katika ule udongo na kisha ule udongo unakuwa nafsi hai. Leo tunaweza kuishi na kuwa wa thamani baada tu ya pumzi ya Mungu ndani yetu. Ninakuuliza, je, unaishi leo? Kama unaishi, usiogope hali ya maisha ulionayo. Wengine hali wakiishi katika hali ngumu ya maisha, wameikana imani na kumkana Yesu Kristo ya kwamba sio Bwana wao wala Mungu wao. Wengine kwa sababu ya kufiwa walimkataa Mungu. Wengine kwa sababu ya hali ya umaskini walidiriki hata kufanya mambo mabaya ili tu kupata utajiri na kubadilisha maisha. Neema ya ajabu inanifundisha mimi ya kwamba sikuwa wa thamani, lakini bado Mungu alinichagua. Neema ya ajabu inaniambia ya kwamba Mungu hakuchukua dhahabu kuniumba, bali alichukua udongo, udongo kama wa mfinyanzi usiofaa, na kisha akatengeneza, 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 akatengeneza. Nami ninawaza kwa kibinadamu ya kwamba leo watu wanapotengeneza magari hutengeneza yamkini kwa muda mrefu ili gari liundwe vizuri. Hivi Mungu ambaye alifanana na mwanadamu alimuumba mwanadamu kwa masaa mangapi kuhakikisha ya kwamba mwanadamu anafaa? Neema ya Mungu inaniumba mimi pamoja na wewe taratibu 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 ili niweze kufaa. Mwaka huu Mungu alikuumbia yamkini tabia njema, na mwakani bado ataendelea kukuumba. Kwa hiyo usije ukafika mahali ukasema mimi I'm enough, nimetosheka ama nimetosha. Hapana, kubali kuendelea kuumbwa.
ili Mungu aendelee kupitia neema yake aliyoitoa ambayo ni Yesu Kristo, aendelee kuniumba mimi pamoja na wewe ili tuweze kufaa. Bwana Mungu na akubariki. Baba Mtakatifu, tuko tayari tuumbwe upya pamoja nawe. Tuumbe tufanane nawe. Tupatie akili ya kutambua uthamani wetu, lakini uthamani wetu upo pale tunapokubali kuwa connected nawe uliye chanzo cha maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki sana.